Saa ya Bwana, tuseme kwa niaba ya nchi, tuzungumze kwa niaba ya nchi. Tanzania mpya inakuja. Haleluya. Nanisikia eh? Nanisikia eh? Mmesikia eh? Nikamwona mhubiri mmoja, mwanasiasa mmoja juzi juzi, eti anazungumza kabisa. Unajua serikali ya Tanzania inawapumbaza viongozi wa dini kwa sababu miaka ya zamani kule Haiti, anaelezea mapinduzi ya Haiti. Kule Haiti kulikuwa na Biblia zilichapishwa za watumwa. Nikamshangaa, yani huyo mtu, yani ni mchungaji naye anasema eti serikali inawapumbaza viongozi wa dini. Nikawaza huyu si hata kusoma amesoma, kwa sababu yale mambo ya Haiti anayoongea, anaongea kwenye karne ya 17 na karne ya 18, wakati Haiti ilikuwa ni koloni la Mfaransa. Ilipokuwa ni koloni la Mfaransa, yakatokea mambo yaliyokaa chini ya mkoloni, sio chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unakoti mambo ya watumwa wa Ufaransa na Haiti katika nchi ya Tanzania. Wacha nimuulize sasa, kama unakoti mambo ya Haiti yaliyotokea kule Haiti, basi nikuulize swali. Marekani ina marais 45 tangu ianze, na Haiti ina marais wenyewe 45 tangu ianze. Hebu niambie sasa, kama wewe ni mwanasiasa wa kuanalyze vitu, Haiti ina viongozi 45 tangu ipate uhuru kutoka kwa Mfaransa, na Marekani ina viongozi 45, na wote wako kwenye bara moja la North America. Kwa nini wote wana viongozi sawa? Marekani ameendelea sana, Haiti ndio maskini kuliko nchi yoyote kwenye bara la North America. Kwa nini? Nataka uwe na akili ujue kinachomfanya Marekani achague viongozi wake ni tofauti kinachomfanya Haiti achague viongozi wake. Sio issue ya kubadilishana viongozi, tunaangalia ni kiongozi nani mwenye maono ya Bwana, mwenye ndoto ya Bwana, mwenye kesho ya taifa letu. Sio ili nchi ifanikiwe, sio kubadilishana. Maana Haiti wana viongozi 45 tangu wapate uhuru kutoka kwa Mfaransa. Marekani wana viongozi 45 tangu wapate uhuru kutoka kwa King George, kutoka kwa Mwingereza. Wote wanabadilishana marais. Mmoja masikini sana ila bara moja. Na watu wanajidai wanasema Marekani inaweza kusaidia Tanzania. Kama Marekani inaweza kusaidia Tanzania, kwa nini Haiti ni maskini kuliko nchi zote North America, wako karibu na Marekani? Kwa nini Marekani kama anataka kusaidia watu asimsaidie Haiti walio kwenye bara moja? Kwa nini aje asaidie Tanzania? Nataka nikwambie, kama kuna dhiki ya Tanzania itaondolewa na Watanzania wenyewe. Wakati umekwisha. Lazima tuamini watu wetu, tufanye kazi kwa bidii, tumtegemee Bwana, tujenge uchumi wetu. Tanzania mpya inakuja. Mtu asikudanganye kwamba mzungu atakujengea uchumi wako, unajidanganya. Kwa Watanzania wanaoishi, wakiwemo na Watanzania wenzangu, mimi ni Mtanzania niliyesafiri nchi zote za dunia isipokuwa nchi 52, na kwenye 52 30 ni za Kiafrika. Kwa hiyo nimesafiri kweli kweli. Jicho la mzungu juu ya mtu mweusi haliwezi kuwa sawa wakati wowote ule. Unajidanganya kama unafikiri Marekani watakuja hapa kukusaidia, hawakusaidii. Maana kwenye North America, hata Latin America, hebu angalia Bahama, ni watu weusi wako karibu na Marekani, hawajamsaidia. Angalia Haiti, hawajamsaidia, ni maskini mpaka leo. Eti waje wakusaidie wewe bara jingine na una ngozi kama ya watu wa Haiti, unadanganyika. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Watanzania lazima tufanye kazi kwa bidii sisi wenyewe, tujenge uchumi wetu, tujenge nchi yetu, tukae kwa amani, tuijenge. Na kila mtu yoyote anayetumiwa na watu wa nje kuharibu amani yetu, tunamfyeka kwa jina la Yesu. Sema fyeka! Jina lake anaitwa Nimrod. Kabla wazungu hawajaanza, kabla Japani haijaanza, kabla Korea haijaanza, mtu mweusi asili yake ni Mungu. Nikupashe naongea sayansi sasa. Wazungu wana macho meupe na ngozi nyeupe. Sikiza vizuri, ngozi nyeupe ni recessive, ngozi nyeusi ni dominant. Macho ya blue na macho meupe ni recessive, lakini macho meusi ni dominant. Sikiliza nikuelezee maana yake ni nini. Nikuelezee maana yake ni nini. Sikiza nikupe madesa.
Sikiliza, mtu analopoka lopoka tu kwa kushadadia wazungu, hajui asili ya mzungu ni nini. Maana yake ni hivi: wazungu wawili wakioana hawawezi wakazaa mweusi, hata kama wafanyeje, kwa sababu rangi nyeupe ya wazungu imepungukiwa kara pigment za ngozi, rangi ya ngozi zinaitwa melanin. Melanin ni zile viasilia vya ngozi. Kwa kadiri ya viasilia vya ngozi vinavyopungua kwenye ngozi ya mtu, anakuwa na rangi nyeupe. Kwa hiyo hawa weupe ile kara pigment yao ni kidogo, wale weusi kara pigment yao ni nyingi. Unanielewa? Kwa maneno mengine hivi, mweusi, mweupe na mweupe wakioana, hata kama wafanyeje hawazai mweusi. Lakini weusi, mweusi wa Chato na mweusi wa Tandahimba wakioana wanaweza kuzaa zeruzeru ambaye ni mzungu. Unajua kwa nini zeruzeru ni mzungu? Tatizo la zeruzeru, hana kara pigment kama ambavyo mzungu hana kara pigment. Kwa maneno mengine, zeruzeru ni mzungu wa Afrika aliyezaliwa na mweusi. Kwa hiyo originality ya mtu ni weusi. Ndiyo maana, sikiliza nikupe madesa. Ndiyo maana profesa mmoja anaitwa Dr. Leakey alianza kuzunguka dunia kutafuta asili ya watu. Hakwenda Korea Dr. Leakey. Break yake ya kwanza alitua hapa Olduvai Gorge. Akaona kwamba mtu wa kwanza aliishi miaka milioni 200 iliyopita. Haitoshi, akaenda Ethiopia, akamkuta mtu wa kwanza anaitwa Lucy, ambaye ndiyo mtu mwenye miaka mingi kuliko mtu aliyeishi duniani. Mpaka leo historia ya mtu mwenye miaka mingi yuko pale Ethiopia, ni mweusi, sio Mkorea, sio mzungu, sio Mjapani, sio Mmarekani, sio Mswitzerland, ni mtu mweusi. Weusi ndio dili hasa, weusi ndio kazi hasa, weusi ndio asili hasa. Jipende kama ulivyo, usijidharau. Rais Clinton mara ya kwanza alipokuja Arusha, hii ndio ilikuwa hotuba yake. Akasema kwamba Africa is a home of mankind. Akasema Afrika ndiyo maisha ya mwanadamu yameanzia haya. Kwa nini alikuwa anasema hapo? Mtu wa kwanza mpaka sasa hivi anaitwa Lucy, ambaye mifupa yake iligunduliwa pale Ethiopia. Nimewahi kuwepo pale Addis Ababa kwenye mifupa ya Lucy, mtu wa kwanza mweusi. Hata jina wamempa wazungu Lucy badala ya kumpa Kung'unde au Ndilingo la Kiafrika. Ni kutaka kuibaiba tu historia ili sisi tuonekane hatuwezi. Lakini leo macho yetu yamefunguliwa, tuna uchumi wa kwetu, tuna biashara za kwetu, tunasonga mbele. Corona imewachapa, sisi tukasonga mbele. Sikiliza, tatizo walilolishwa watu wa academics, kila asili ya elimu inayotokea kwa mzungu wanaiona ndiyo elimu. Ni kichaa na wenda wazimu. Lakini sikiza mimi nikwambie kitu, wewe sema eh. Sikiza nikwambie kitu, sema eh. Ngozi hii unayoiona ina kara pigment nyingi, melanin nyingi, ndio maana inakuwa nyeusi. Na ndio maana sisi hatuhitaji kupaka sunscreen, ile dawa ya kujipaka ili tusichomwe na jua. Choma jua mpaka atatosha. Mzungu akija hapa lazima ajipake kwanza ile sunscreen ile ili ngozi isibadilike. Mzungu akija hapa akakaa kwenye jua mwezi mmoja anakuwa mweusi. Lakini sisi ni zege ya mbinguni, tumetengenezwa na Bwana, tunaweza kuhimili mahala popote, liwe jua sawa, iwe mvua sawa, tunasonga mbele, tumeshinda mpaka corona. Hivi unajua nchi bado ziko ndani kwenye lockdown. Kenya wako ndani wamejifungia mpaka sasa hivi. South Africa, Uganda, kila mahali. Nchi ambazo hazikuwa kwenye lockdown ni Tanzania, Cambodia, Thailand pamoja na Sweden. Basi Tanzania ni kwa sababu ya Mungu tuliyemwamini. Rais wetu akasema tumtumaini Bwana, sisi watumishi wa Mungu tukasimama pamoja naye, tukaliitia jina la Bwana, tukamwambia corona geuka. Corona akapiga kona, Akarudi China. Harudi hapa tena. Alafu mtu mjinga mwenda wazimu zuzu hajui historia anasema unajua bwana, viongozi wa kiserikali wanawapumbaza viongozi wa dini. Corona ungeitoa wewe? Corona ungeitoa wewe? Unajua vitu vingine lazima utafakari. Viongozi wa chama cha demokrasia Chadema, wakati corona inapiga wakasema hatuendi bungeni kwa sababu ya corona, wakasema wanakwenda karantini. Sasa nje wanatafuta nini sasa hivi? Wanatakiwa waendelee kukaa kwenye karantini. Si wako kwenye karantini, waendelee kukaa kwenye karantini. Sisi tuendelee kuomba kula za ndio, wao wao kwenye karantini, wakae huko mpaka corona iishe. Sisi wengine tuingie bungeni wakati wenyewe wako kwenye karantini. Sikiliza, nyinyi si mlisema kuna corona? Mkasema hamwezi kwenda bungeni kwa sababu bungeni kuna corona. Na mimi nikasema hey, eti wasema angalia wabunge wanakufa kwa corona. Mimi nikasema afe mbunge afe mchungaji, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadilishi chochote. Tukafunga siku zetu 3, tukafunga siku zingine 7, na taifa likafunga pamoja na sisi. Baadaye corona ikarudi, wale wale watu waliokuwa wamekaa wanasema wanajikarantini, sasa hivi wako nje. Kaeni ndani, bado nje kuna corona. Kaeni ndani, wenzenu waende kuomba kula za ndio. Nyinyi kaeni ndani, nje kuna corona iliondolewa na maombi ya rais wa Tanzania na viongozi wa dini mnaowatukana. Kaeni ndani, itakula kwenu. Hebu sema amen. Hivi mimi sikuambia hapa kwamba wanaoogopa corona watoke bungeni, tusioogopa corona twende? Mimi si nisema hapa yakatokea kama Mungu alivyotaka. Nyinyi si mlikuwa mnaogopa corona, endeeni kujikarantini. Na mimi nitashangaa nikiona mitaani mnatakiwa jikarantini. Mfunge yale madudu, si mtahutubiaje? Sisi mtakiwa mfunge. Si mlisema? Tena ende viongozi wa dini kina Gwajima wanaendeleza ibada tu kwa sababu makanisa mengine yamefunga huku Ulaya. Sisi tunafuata Ulaya sisi hapo. Sisi ni dominant. Mwambie mwenzako dominant. Sisi sio recessive. Unaona? Ham akamzaa Kanani, akamzaa Putu. Putu ni watu wa Libya, ni Waarabu wa Libya. Akamzaa Misri, Misri ni wa Misri. Akamzaa Kushi ni wa Afrika. Kushi huyu akamzaa Nimrod. Nimrod akawa muwindaji na mfalme wa kwanza duniani, ni mtu mweusi. Na ndiye utawala wake wa kwanza ulikuwa Shinari, ambayo ndio Mesopotamia ya leo au Babiloni ya leo. Walikuwa ni watu weusi kama sisi. Hata ukienda leo kwa mafarao wa Misri, yule farao aliyepambana vikali na Musa anaitwa Ramesses. Mpaka leo kwenye mapiramidi ya Misri, yule farao aliyepambana na Musa yuko kwenye piramidi, alishakaushwa, ni mweusi kama sisi. Ngoma hii ya weusi haichoki hii. Na usibadilishe sura yako ya ngozi uwe mweupe. Weusi ndio original, tunza tu weusi. Dark beauty. Mweusi na mweusi wakioana wanazaa mzungu, tena mzungu mwenye blonde hairs. Unajua Hitler kule Ujerumani alianza kuua watu kwa sababu aliamini kwamba mzungu mwenye original ni yule ana blonde hairs. Na mazeruzeru wote, maalbino wote nywele zao ni blonde hairs. Albino ni mzungu na ana blonde hairs, ila mama yake ni mweusi. Wazungu nyamazeni, dadi anaongea, baba yao anaongea, kwa sababu watu weusi ndio baba zenu, ndio asili yenu. Keep quiet, daddy is talking. Wapigwe!
Mtu anashadadia mzungu eti, unajua wazungu, you know whites are recessive. Yaani mzungu na mzungu wakiona hakuna kuzaa mweusi hata kama fanyeje. Hakuna namna ya kuchakachwa eti wazae mweusi, hakuna. Unaona hata mtu mweusi achomwe sindano awe mweusi. Mtu mzungu hakuna sindano ya kumchoma awe mweusi. Ila mweusi ukimchoma sindano anakuwa mzungu. Kwa sababu weupe ni temporary. Uzungu ni original. Hata ardhi unaiona inafanana sisi. Original kabisa. Usibadilishe ngozi, utaumia. Wewe ni original. Mama yao, mama wazungu ni wewe. Baba wazungu ni wewe. Waambie keep quiet, daddy is talking. Hapo nakuta mtu mwingine anashadadia wazungu, unajua wazungu, hajawaona wazungu. Mimi nimewaona wazungu na wajua wazungu vizuri sana. Hakuna mzungu ukimwona na kunyenyekea na kitu kwako. Akikupata anaondoka zake. Ila ndoto yako haitazuiwa na mzungu wala mlatino kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Mwambie mzungu be quiet. Dad is talking. We huwa huoni hata kwenye familia. Mzee Gwajima babu yake, Mzee Gwajima yule pale, babu yake na Mzee Gwajima ni mzungu. Babu yake na Mzee Gwajima, lakini mzungu wa kule kwetu. Na macho yake ni mweupe kabisa, ila mama yake ni weusi. Babu yake na Mzee Gwajima. Mfupi, anavaa mzungu na macho yake kama mzungu. Weusi na weusi wakiona wana uwezo wa kuzaa mzungu. Ila mzungu na mzungu hawazai mweusi, piga ua, utawaua tu. Kwa sababu mweusi ana mzungu ndani, lakini mweupe hana mzungu ndani. Ina maana sisi ndio baba lao. Na ndio maana, sikiliza vizuri, na ndio maana mtawala wa kwanza aliyetawala dunia, aliyeanzisha Umoja wa Mataifa, anaitwa Nimrod. Kabla miaka mingi, mweusi kabisa Nimrod. Wazungu wanajua historia. Wanapomwangalia mtu mweusi wanajua mtu mweusi ndiye alianzisha utawala wa kutawala dunia. Wazungu wako makini, wanaleta program zile za uzazi wa mpango, kuwazuia kina mama wasizaane ili kupunguza nguvu ya kuzaana kwa Afrika. Wanaleta utaratibu wa msizaane sana, na ndio maana tunatakiwa tukatae vyakula vilivyotengenezwa nje kwa wazungu. Tukatae machanjo chanjo ya hovyo hovyo, wa mama zetu wanachanjwa bila kujua wanachanjwa nini. Tukatae. Wanasayansi wa kwetu wavuviwe na Mungu kuvumbua chanjo za kwetu, medicine za kwetu na utaalamu wa kwetu. Tunaanza, baadaye tutafika tunakokwenda kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen.